Tukutane baadaye. Kwa hiyo inakuwaga mieyusho saa ingine, maana maduka anayoingia unakutana na wadada wazuri sana.
Unataka kuniambia kwamba pisi hizi zikisema baadaye tuonane kwenye biashara huwa unazichomolea?
Pisi zipo, yani pisi.
Na labda wewe kama wewe ushawahi kupata hivyo wanaita vibenteni, labda kikakupa mtaji, bwana mimi nakuboost haya mama makubwa makubwa HB kama
Wapo wengi, wapo wengi na wapo wengi, ila si unajua tena inakuwaga siri hiyo.
Kwa hiyo kumbe kidogo hapo wanakuboost kidogo.
Ya, unajua sometimes napo kuringa sio poa, inabidi ujifanye na wewe ni mtu hali ya chini, ila maisha yako yanazidi kusonga. Ukimpata anayejisogeza kwamba yeye hivi mimi nimekuelewa.
Okay, karibu tena katika channel yetu ya Online TV. Leo tupo nyumbani kwa Mwamba ambaye Mwamba ndo anayemega ule mzigo ambaye ni shemeji mtu. Okay, wewe ambaye hujasubscribe kumbuka kusubscribe, kulike, kucomment na kushare ili upate notification soon habari zetu zitakapokuwa hewani. Bwana bro, mambo vipi?
Kama kawa inakuwaje?
Fresh kabisa. Labda Mwamba unaweza ukajitambulisha kidogo kwa majina, unaitwa nani?
Mimi naitwa Simoni Josefu.
Ya bwana Simoni Joseph. Labda wewe ndo tumesikia habari kwamba unatoka na yule shemeji yetu ambaye ni mke wa kakako. Hapo hilo swali ni la kweli?
So kweli yule ni mke wa blazangu na hayo ni mambo tu watu wamezusha, ila sio kweli.
Lakini wewe unasema sio kweli. Labda mbona inaonekana kwamba kitaani kwenyewe watu wanazungumza jamaa yule kwa kuwa ni HB ndio maana anamzingua sana kakake kutoka na mke wake, kweli?
Hapana, hayo ni maneno ya watu, sio kweli.
Sio kweli kabisa kwamba yule sio.
Hapana, sio kweli mwandishi, sio kweli.
Kwa hiyo hujawahi kabisa kutoka na mke wa kakako?
Hapana, sijawahi.
Hilo swali unalikana.
Ya, nalikana kweli, sio kweli.
Labda sasa watu wangetaka wajue wewe ni mkazi wa wapi.
Mimi ni mkazi wa Chuga, la Chuga kabisa, nimezaliwa Chuga na huku nimekuja kutafuta maisha.
Okay, sasa unaweza labda ukatupa historia yako kidogo ya maisha.
Story yangu ya maisha, mimi nimetoka Arusha, nimekuja Iringa na nimekuja kutafuta maisha hivyo yani.
Na labda hapa Iringa unaweza ukatuambia unapiga mishemishe gani?
Iringa hapa mimi ni mfanyabiashara nahangaika, mimi ni machinga, kwa hiyo nasambaza bidhaa madukani hivyo.
Wewe unajihusisha tu na umachinga.
Yes, mimi ni machinga.
Labda changamoto unazozipitia kama machinga kwenye biashara yako ni nini?
Changamoto unazozipitia ni kwamba dukani unaweza ukaingia ukakutana na piskali, ndio hivyo inaanza kukuomba namba mara hivi, unajua kuna ile biashara. Sasa mimi huwa nakuwaga serious kwenye biashara. Unakuta labda manzi kakuelewa ile anakuta labda kaka naomba namba yako tukutane baadaye. Kwa hiyo inakuwaga mieyusho saa ingine, maana maduka anayoingia unakutana na wadada wazuri sana.
Unataka kuniambia kwamba pisi hizi zikisema baadaye tuonane kwenye biashara huwa unazichomolea?
Pisi zipo, yani pisi kwa kweli ninazo nyingi mwandishi, yani pisi ninazo nyingi kuhusu wanawake ninao wengi sana, na hata yani mpaka wengine mimi mwenyewe nawakataa kwa kweli.
Na yaani unao wa kutosha sana.
Wanawake ninao wengi sana.
Na sasa labda mtaji huwa haufi mara nyingi nyingi, labda unateteleka mtaji kwa sababu pisi zinahitaji hela.
Hapana, unajua sometimes mapenzi sio pesa. Kwa hiyo kuna wale wanaotaka pesa, kuna wale ambao hawataki pesa, umeona. Kwa hiyo sasa mimi hasa demu waga akiniambia masuala ya hela, mimi naambia kama ni mapenzi ya hela, mimi naomba tukae mbali mimi na wewe, kwa sababu mimi sina pesa. Mimi mwenyewe natafuta. Kwa hiyo ule mtaji wa kumuonga msichana mimi bado level zangu hazijafikia huko.
Na labda sasa umesema hivyo pisi zenyewe muda mwingine huwa zinakuforce zinahitaji namba, labda na kama ngapi hizo ushazichomolea na ngapi umezikubalia?
Ni pisi nyingi, unakuta mwingine anataka, anaomba labda nimuoe, labda tuzae mtoto mmoja ili abaki na chata yangu, eti akimuona yule mtoto eti ameniona mimi. Kwa hiyo changamoto ni kama hizo, umeelewa mwandishi? Ndo kama hivyo.
Na labda upande wa dukani umesema unauza duka na unajihusisha na huo machinga kugawa hizo bidhaa, labda hakuna ambaye siku imekuja pisi ukasema hii ili walo na liwe huu mzigo wa 25,000 30,000 bwana udondosha tu fresh.
Unachosema ni kweli, inatokeaga hivyo. Unajua mapenzi ni hisia. Kwa hiyo inabidi yani moyo wako ukiridhia, inatokeaga kwamba yeye kweli umeelewa ile mama, yeye mama kubwa ile, yeye unatoka naye na unaipa hela hivyo.
Hasa umesema ni mkazi wa Arusha.
Yes.
Na unajua watu wanaotokea Arusha wanasemekana kwamba kidogo huwa wanatumia hata ile bidhaa kidogo mmea. Je, kweli kuhusu swala hili?
Mimi mmea kiukweli natumia. Yes.
Kwa hiyo hiyo ndo kama nature ambayo kidogo mkipuliza maisha huwa yanaenda.
Ya, unajua bangi ni kilevi kama kilevi zingine. Yeah.
Okay, hilo lilikuwa tu ni swali ambalo lina utata kidogo. Okay, sasa tuendelee katika mada yetu. Tunasema kwamba changamoto kubwa unazozipitia ni kwamba hivyo pesa hizo kukuzingua katika biashara yako. Je, sasa turudi labda kiupande wa mzunguko wa pesa kwa hapa ulipo unaonaje na sehemu?
Nisijiproud na kwanza mimi namshukuru Mungu tangu nimefika hapa hela zipo nyingi sana. Iringa hela zipo nyingi sana na naongea kutoka rohoni, pesa zipo nyingi sana ila ni utafutaji wa mtu, ila kiukweli pesa zipo nyingi sana. Yaani hela Iringa zipo nyingi, ni mtu ushindwe tu wewe kutafuta.
Na labda wewe kama wewe ushawahi kupata hivyo wanaita vibenteni, labda kikakupa mtaji, bwana mimi nakuboost haya mama makubwa makubwa HB kama
Wapo wengi, wapo wengi na wapo wengi, ila si unajua tena inakuwaga siri hiyo.
kwa hiyo kumbe kidogo wapo wanakuboost kidogo.
Ya, unajua sometimes napo kuringa sio poa, inabidi ujifanye na wewe ni mtu hali ya chini, ila maisha yako yanazidi kusonga. Ukimpata anayejisogeza kwamba yeye hivi mimi nimekuelewa, tunafanya maisha, mambo inaenda. Ndo kama hivyo.
Kwa hiyo wewe kumbe tayari wapo ambao wanajisogeza, na labda mpunga mrefu ambaye amewahi kukutoa huyo kibenteni wako ni shilingi ngapi?
Mimi yule kwa mfano hata sasa hivi nikimpigia bana anaweza akanitumia hata 500,000. Yaani ni hela ile ambayo mimi nataka, ila sasa kuna mambo ambayo mimi huwaga namfanyia mpaka yeye inafikia stage ananipa hela ndefu kiasi kile.
Aya, siku zote tunajua kwamba hawa mama wa kiutu uzima wanahitaji vijana kama nyie, kwa sababu mnakuwa mpo form kitandani, si ndio hivyo?
Ya, kweli.
Kwa hiyo wewe unahakikisha hilo unaliweka sawa kabisa, ndio maana anakuelewa.
Ndio.
Okay, labda sasa wewe nikuulize swali jingine la kizushi, umeshaoa au bado?
Mimi kwa kweli bado sijaoa.
Una utarajia kwa wale
Sijampata ambaye anaenda, yani sijampata yule ambaye ametulia. Wanawake wengi yani unajua si bado, yani sijampata ambaye ametulia kiukweli. Ila akitokea mimi ambaye nimempenda na yeye anajielewa, mstaarabu, msafi mpaka kwenye roho yake, mimi namuoa, nampeleka kwa mama Kidoti nyumbani Arusha.
Kwamba unampeleka kule akarengale nao.
Akae Ngarenaro kule Chuga.
Okay, sasa labda hao ni mabinti. Kwa upande wa kibenteni kasema sasa, bwana mimi nipo tayari nikuweke ndani ukae drive car, unasema zungumziaje?
Yaani niolewe na kibenteni? Hiyo inakuwa kazi ngumu kwa upande wangu sababu mimi ni kijana ambaye najituma, kwa hiyo sijafikia stage hizo za kuwekwa ndani na kibenteni, bora tuachane tu.
Sasa ndio hivyo, hali ya uchumi ni ngumu kama hivi. Kibenteni kimekuja, bwana nataka nikuweke ndani uwe mme wangu kama hivyo.
Yaani kwa upande wangu mimi haitawezekana kwa sababu kwanza mimi mwandishi, kumbuka kwamba mwanzo nilikwambia mimi na biashara yangu ambayo mimi naifanya. Kwa hiyo mimi siwezi kufanya hivyo yani. Umeona, hata kama yeye ana hela, mimi siwezi nikafanya hivyo.
Hata kama yeye ana hela kwamba uwezo kalifanya kabisa swala hilo.
Yes, siwezi.
Okay, wewe ambaye hujasubscribe kumbuka kusubscribe, kulike, comment na kushare ili upate notification na soon habari zetu zitakavyokuwa hewani. Tupo na mchizi ambaye ana